Hujambo mtazamaji popote pale ulipo, ni matumaini yangu kwamba u buheri wa afya na karibu kwa taarifa zetu za Mbiu ya KTN. Tarehe ilikiwa ni tarehe 29 mwezi wa 4 mwaka 2017. Jina langu ni Mary Kilobi. Kabla basi ya kuangalia ama kuangazia taarifa kwa kina ambazo tumekuandalia, tupate taarifa kuu. Wakuu wa Jubilee wamo katika mikakati ya kusuluhisha mizozo iliyotokana na mchujo wa chama hicho humu nchini.
Sometimes important decisions have to be made, and when they do get made, we of course expect the country moves on.
Kalonzo Musyoka wataka wanawaipa hususan kutoka katika eneo la Ukambani kuwa na imani na muungano huo. ODM kutoa taarifa kuhusu uchaguzi wa mchujo wa Migori na Homa Bay, huku wa Nairobi ukitarajiwa hapo kesho. Na mtazamaji, karibu kwa taarifa kuu. Kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka ameitetea hatua yake ya kukubali kuwa mgombea mwenza wake Raila Odinga na kuwataka wafuasi wake kukubali uamuzi ambao umefanywa. Akizungumza katika eneo bunge la Kangundo katika kaunti ya Machakos, Kalonzo hasa alitoa wito kwa umoja miongoni mwa wafuasi wake kutoka jamii ya Wakamba na kusema kwamba uamuzi ambao aliufanya ulitokana na mashauriano ya kina. Mwanahabari Shadrack Mikti ana zaidi.
Ingawa wafuasi na wandani wake Raila Odinga walionekana kuridhishwa na kuzinduliwa kwake kwa mgombea urais kwenye muungano wa NASA, naye Kalonzo Musyoka mgombea mwenza wake katika ngome yake Kalonzo, sauti za kutoridhika na kuhisi kuhadaiwa zimeibuka.
We stand firm and say what is right for the Kamba nation, they deserve it. And I will not be shy, I will not fear, I will stand to say this was a raw deal for the Kamba nation.
Baadhi ya wandani wake Kalonzo kama vile Senator Machakos Johnson Muthama, mbunge wa Kitui Magharibi aliye pia kiongozi wa wachache katika bunge la taifa Francis Nyenze, miongoni mwa wengine, walisusia hafla ya uzinduzi wa Raila na Musyoka katika bustani ya Uhuru. Na ingawa Kalonzo alipoulizwa alikataa kulizungumzia suala hilo moja kwa moja, amewataka viongozi kutoka kaunti ya Machakos kushirikiana ili kuendeleza udhabiti wa chama.
Wavinya, I want you to work very closely with Deputy Governor Kiala, very closely with Senator Johnston Muthama, work very closely with all the leaders so that we can continue to put our people together.
Kuhusu suala la kukubali kuwa mgombea mwenza wake Raila Odinga, kinara huyo wa Wiper amesema lisilobudi hutendwa na kwamba alifanya uamuzi ufaao.
Whatever they have agreed, I am a stranger to it. And I think most of members of our team, including members of parliament, including the lead negotiator, appears not to be aware of what the contents of that document are. Indeed, we would have liked to be involved. It looks to us that the party leader committed himself without consultation.
Sometimes important decisions have to be made, and when they do get made, we of course expect the country moves on. There's always room even for amendments, but the general sense of direction is very clear.
Ingawa Francis Nyenze na seneta wa Kitui David Musila wamemkashifu Kalonzo kwa madai ya kutokuwa mwaminifu, baadhi ya wanasiasa kutoka Ukambani wamemtetea Kalonzo.
Seen, we have all rallied behind His Excellency Mheshimiwa Charity Ngilu, Mheshimiwa Wavinya, Mheshimiwa Katuku, Mheshimiwa Kibwana, all of us, we have realized this is our leader and this is what God has given us.
Jamii ya Mkamba itakaa nyuma ya Kalonzo akiwa ndani ya NASA.
Some of those who are complaining were the committee members of the negotiating committee. And in the fullness of time, we shall ask them what they did in that committee, because they are accountable to us as a community.
And I want to challenge the people in Jubilee in Lower Eastern. If you really want Mheshimiwa Kalonzo to go to Jubilee, how come Hamuku lobby to President Uhuru a step down for Kalonzo akuwe flag bearer wa Jubilee. Why are you feeling bad now that we are in NASA? We are better off in NASA than that Jubilee of yours you're talking about.
Mbali na suala la NASA, baadhi ya viongozi kutoka Ukambani wamemkashifu Kalonzo kwa madai kwamba amekuwa akivuruga mchakato mzima wa mchujo ili kuwapatia tikiti za ugavana wandani wake. Shadrack Miti, KTN News.
Na mtazamaji, tukiachana na taarifa hiyo, chama cha Jubilee kinaendelea kuwahoji wagombea mbalimbali ambao waliathirika kwa njia moja au nyingine na uchaguzi wa mchujo wa chama hicho. Miongoni mwa waliofika katika majopo maalum yanayochunguza matukio hayo ni mbunge wa Starehe Maina Kamanda. Na basi mtazamaji, moja kwa moja tunaungana na mwanahabari wetu Nico Mbu ambaye yuko katika eneo hilo, na tunaenda moja kwa moja katika makao makuu ya Jubilee hapa Nairobi.
Wa gukorwo station imwe Harambal andu aria maratuika maraikirie kura mararĩ ta maita merĩ rita rĩmwe na nuthu na andũ arĩa marĩ register-inĩ ya IEBC. Koguo nĩ cira wĩtuĩte na nĩkĩo andũ a Laikipia maroria haki yao.
Na mtazamaji, tutarejea huko ili tuweze kujua ni yapi yanayoendelea katika mkutano huo. Na zaidi ya walimu 6,000 hawakupata marupurupu yao ya nyumba katika mshahara wa mwezi huu. Na katika taarifa kwa vyombo vya habari, tume ya huduma za walimu nchini imesema kwamba kulikuwa na hitilafu wakati wa kujumuisha fedha hizo. Barua imeendelea kusema kwamba walimu walioathirika watalipwa hivi karibuni. Na mtazamaji, kabla ya kuletea taarifa hiyo, tutarejea katika makao makuu ya chama cha Jubilee ili tuweze kusikia wale ambao ni walalamishi jinsi wanavyojitetea ama yale ambayo wanayasema.
We have been camping here from Thursday for the last 3 days because we knew malalamishi inafanywa. They're supposed to give us a verdict by within 74 hours. Na wakati nimeambiwa mzee Kamanda yuko hapa sasa, si mimi nimedhania alikuwa amekuja kusign kusema alishindwa, but it has been a very difficult time for me kwa sababu I've been coming my supporters because they all been wanting to come here and demonstrate, but tumengoja, tumengoja, and we have given the party, tumesema, tumeambia party as we want the certificate, hatutaki negotiation na mtu yeyote. So I've had outgoing MP Maina Kamanda amesema he is ready to sit down with me. Me, I'm not going to have a sit down with anyone, and I'm not going to go back to the elections again because we won and my people have been calm. Na sasa ikifika mahali, kuna mahali inafikanga unasema ujinga iende na ujinga. Yes.
So you're not ready to talk to
I'm not ready to talk to him about what? Democracy hakuna kunegotiate. Once you are defeated, unaenda nyumbani. And the situation sahi mahali imefika, it's not about me. Kwa sababu the people of Starehe voted and they want their rights. They want to be respected na tupatiwe certificate. So it's not Mzee Kamanda asikuja hapa kusema ana negotiate na Jaguar. It's not about me. It's about the Starehe people. Sasa imepita kiwango ya Jaguar. Yeah, kwa sababu napata pressure sana from people all over Glogon, watu wanataka kukuja hapa. Sasa kazi yangu imekuwa ya kuambia watu mtulie. So that's why nimesema kama tukisikia tumechoka, sasa nitawaambia wakuje, kwa sababu some of them are saying I've been compromised, I've been nominated. I'm not taking any position. Nomination ama nini. Kama kamanda nadhania mimi nitakuwa nominated, si tunasema apewe kazi na huko kama chairman wa KCC na huko, ama aende apumzike na wajukuu wake. Yes.
What if the appeals court rules that you must negotiate? Are you going to defy the party position?
Like I've said, it's not about me now. The people of Starehe wameniambia niwapatie time mpaka kesho, kwa sababu wamesema they are going to have a ruling by tomorrow. Na so far we have been getting positive remarks kwa sababu wamejua vitu zilikuwa altered. And that's why we are saying mheshimiwa wetu tunamheshimu sana kama mzee, but things have changed. Watu hawako analog hizo time za KANU. Even the way they are stealing ni kuchange. How can you change kama ni 250 ni 25 unaweka 250 unaongezea zero?
Unaona, so we are not stupid. Na mimi nimesema tena na tena, I'm not negotiating with anyone. And we have the facts, we have the tallies we got, na yeye alete zake. Unaona? Sasa ukiona mtu ana change change vitu ukora ukora, na mimi nilikuwa na heshima sana na yeye, na I've been asking kutoka lini wazee wameanza kuibia watoto wao, unaona? Sasa ni mzee wa mimi namheshimu na mimi naomba kwa sababu anajua whatever amefanya. He has been going round talking to my friends, waniambie ni step down. Why should I step down? The 5 years he wants, tunasema apumzike na watoto wake. Yeah. Na kama anasema kabisa mimi ni mtoto wake, basi aniheshimu kwa sababu tunaamini wazee wanatusomesha na sisi tupate kazi. Kwa hivyo mimi nasema kama like he is saying I'm his son, kama mimi ni mtoto wake, badala aachie mtoto wake mwenye alisema ataachia 2022, aniachie saa hii. Yes. Haya,
Na mtazamaji, ni mkutano ambao unaendelea huko katika makao makuu ya Jubilee. Kumekuwa na jopo ambalo linaangazia malalamishi ya wale ambao waliathirika katika kura ya mchujo ambayo imepita, huyo akiwa aliyewania ubunge wa Starehe ambaye anafahamika kama Jaguar, akilalamika kwamba ameibiwa na aliyekuwa mbunge wa eneo hilo ama mbunge wa eneo hilo wa sasa Maina Kamanda. Mtazamaji, tutaweza kujua ni lipi litakalojiri na tutakuletea katika taarifa zetu za habari zitakazofuatia. Tukiendelea na taarifa zetu, Daniel Wamahiu aliyekuwa anagombea kiti cha useneta katika kaunti ya Nyeri amekihama chama cha Jubilee na sasa atawania kiti hiki kupitia tiketi huru. Wamahiu alimbwaga Ephraim Maina aliyezoa kura zaidi ya 120,000 dhidi ya kura 88,000 za Wamahiu. Amedai kwamba mchujo wa Jubilee ulikuwa wa visa vingi vya wizi wa kura.
It's important to note that without a shadow of doubt that the process was simply a sham. There were too many failures on the part of the party in relation to the preparation. It's actually saddening to note that a decision communicated on Monday, while the nominations were going to be conducted on Wednesday, clearly messed up the entire process of a free and fair Jubilee nomination process. When the announcement was made that anybody who was holding an ID card was eligible to participate in the election, then that simply brought the entire game to a halt. We are aware of massive transportation of people who actually do not belong to Nyeri County to come and participate in the Jubilee nominations. It's equally quite evident that people voted not twice, not thrice. There are people who even voted 5, 10 times. You are all aware that we did not use indelible ink to mark any voter. You're aware as well that the register was not as comprehensive as we thought it would be. This, amongst very many other regrettable circumstances, have informed the decision as to why I must run as an independent candidate come August 8th.
Na mtazamaji, tukiendelea na taarifa zetu ama tukisalia huko Nyeri, sauti ya wanyonge ilisikika kupitia Simon Muthee mwenye umri wa miaka 22 ambaye alishinda tiketi ya mwakilishi wa wadi baada ya kukampeni kwa kutumia baiskeli. Mashirima Kapombe anaarifu.
Nyimbo za sifa zilitanda katika vituo vya kujumuisha kura vya maeneo bunge katika kaunti ya Nyeri. Sauti za shangwe zilisikika baada ya wageni wa siasa kuwapiku magwiji. Lakini kwa Simon Muthee aliyenyakua tiketi ya mwakilishi wodi ya Katito Morogoro, ushindi huu ulimpa furaha isiyokuwa na upeo.
Walinishika vile nilikuja, hata kama nilifanya kampeni na bike, wakanishika kabisa. And I'm telling them, leadership is not about size. Leadership is not about material possession. It is what is inside your brain.
Huenda wapinzani wake saba walimpuuza kwa udogo wake na unyonge ulioonekana alipokuwa kikampeni kwa baiskeli yake. Laiti wangejua mbinu zake zilikuwa moto wa kuotea mbali.
Although I had a lot of challenges, na nilikuwa mpaka majamaa wananiangalia wanasema sisi tunaweza shindwa na jamaa kama yule. But I went house to house, I talked to my people until I reached where they were, and hata wakasema heri huyo kijana.
Juhudi zake zilifua dafu, kwani aliwashinda wapinzani wake kwa kura nyingi si haba.
We were 8 people who were contesting for the ticket, but I won them with a margin of 772.
Japo kumekuwa na uhasama kati ya serikali ya kaunti ya Nyeri na wawakilishi wodi katika siku za nyuma, Simon anasema hayo ni ya kale.
Na Nyeri si ya vita tena, bali tutashikana na governor yule tumepata siku ya leo, tutafanya kazi pamoja and all will be well.
Wananchi wa Nyeri wameamua kufagia na huenda ushindi ambao utabakia kwenye vinywa vyao kwa siku nyingi zijazo ni wa Simon Muthee mwenye umri wa miaka 22 ambaye sasa atawakilisha chama cha Jubilee katika wodi ya Gatitu Morogoro kwenye kinyang'anyiro Agosti tarehe 8. Mashirima Kapombe, KTN News, Nyeri.
Na mtazamaji, muungano wa wafanyikazi nchini COTU umeandaa mpango kabambe wa kuadhimisha siku ya wafanyikazi duniani hapo Jumatatu. Katibu mkuu wa chama hicho Francis Atwoli amesema kwamba ana uhakika kwamba wafanyikazi wenye mishahara ya chini wataongezewa.
Tulitupwa mbali. Ukianza maneno ati unataka huyu, unataka huyu, hata wakati mwingine tuka introduce mlolongo mfupi ndio imeshinda, ile mrefu ndio imeanguka, na watu wanaona na macho. Hapo ndio tulianza kutafuta ile grefu yetu ya kuingia ndani. And I think these two young men walijifunza sana because wote pia walikuwa katika KANU. Walikuwa KANU. Hata rais wetu wakati alitaka mambo ya KANU, he consulted me akiwa minister. Nikamwambia ukitaka kwenda mbele usije pahali sisi tuko kwa KANU. You are young, anzisha chama yako na vijana and you will propel. And indeed he propelled. Ukimuuliza he will tell you. That was my own advice. So what I'm trying, nilipokuwa tulikuwa Minister of Labor na Minister of Finance walikuwa wanatusaidia huko Tom Mboya Labor College. So I went to see him akiwa Minister wa Finance huko akiwa kwa harakati ya kuwa president huko Treasury. And that is discussion tulikuwa na yeye. And he excelled because aliona kweli hii kitu France ananiambia ni kitu ya sawa. And the lesson the two of them learned from KANU and William, even 2013, he did not interfere. Some of his friends walipotea wakati huo, ndio wakina Kutuny walipotea na nani? Kutuny has now come back. Wale wengine ambao walikuwa wamepotea. So we want such like politics. Hapana mtu akipotea unasema arudi. Kitu Raila amenikubalia saa hii. Amesema ndugu yake amekubali. Shemeki yangu Oburu Odinga alipotea. Hii amekubali kwa simu hapo. Hii ameniambia huyo alipotea. Hii amesema hiyo. So we want fairness ili tuwe ni election ambayo iko peaceful. Kama mtu anashindwa wazi mchana inakuwa very peaceful. And I want also to thank wale walikuwa wanashindwa na wanakubali. Sema mimi nimeshindwa. Kama umeshindwa na tena unaenda kusema hapana ndibiwe, hapa niliibiwa. Na watu waliona kweli umeshindwa, inaleta tena mifurutano. So that is how this politics should be. Na pia kuna window siku hizi. Ukiona umeshindwa unfairly, you can stand as an independent candidate. Na saa ingine uchunge. Siku ingine tuliambiwa na jamaa mwingine na huyu, mkono yako hii inaweza, but he died. Alikufa. Mkono yako hii inaweza kudanganya. Ufikirie ni mkubwa, kumbe ni ndogo. Ukichukua ugali hapa unaona imejaa. Kumbe kama mkono yako ndio kidogo. Sasa ingine unaweza danganywa na macho, uone wewe unaweza kwenda independent and you make it. Kumbe mkono yako inakudanganya. Hawa watu huko nao ni wachache. Yule alikushinda kwa mlolongo, kama it was fair, still can also defeat you. So for those who are
Na mtazamaji, ni katibu mkuu wa COTU Francis Atwoli. Mtazamaji, tupate mapumziko na kisha turejea na taarifa zaidi, usiende mbali.
Kitu ya kando iliisha jana. Mipango ya kando iliisha. No, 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 no.
Na tutakuletea marudio makala ya Mirindimo, Birecho Shebesh akiwaonya wanaotaka kuiba kura.